Baada ya kuwa tumeuza lile duka la vipodozi ambalo tulikuwa tumelifungua na rafiki yangu kipenzi Mtatiro, kwa sasa anaishi nchini Uganda, tuliamua kugawana fedha, kila mtu afe na chake. Mimi niliamua kurudi zangu Tarime Sirari baada ya kukaa kule. Kuna ndugu yangu mtoto wa baba yangu mkubwa, tuliwasiliana naye akaniambia nije Dar es Salaam ili tufanye biashara ya uuzaji wa vyombo vya ndani, kwa sababu kwa wakati huo ilikuwa na pesa, kwa maelezo yake. Ungana nami kusikiliza simulizi hii, Utajiri wa Rafiki Yangu Ulivyofanya Nikamuamini Shetani. Mtunzi Omuhaka, msimuliaji Alex Maganga. Subscribe techunterglobal. Na hii ni sehemu ya kwanza. Nilianza safari ya kuja Dar es Salaam. Sasa nilipofika Dar es Salaam pale Ubungo, kipindi stendi ambapo haijahamia Mbezi ile, nimefika mida ya saa 5 usiku, nikampigia simu mwenyeji wangu, lakini majibu toka kwenye simu ambayo nilikuwa nimeitumia, namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Niliendelea kuipiga ile simu, lakini majibu yalikuwa ni hayo hayo. Kwa kuwa nilikuwa nimechoka, niliamua kumsikiliza mmoja ya watu ambao walikuwa wakinisumbua ili wabebe mzigo wa begi langu ili niwalipe posho. Mpaka wakati huo nilikuwa makini sana kujilinda mimi binafsi pamoja na mzigo wangu. Kilichofanyika nikawa makini kupita kiasi ni stori ambazo mara zote zimekuwa nikizisikia kuhusu jiji la Dar es Salaam na vioja vyake. Mimi, mwanangu vipi? Jamaa, poa bro. Mimi, mbona mna vurugu? Shida ni nini? Jamaa, si huyu msee, nimemwambia wewe ni wa kwangu lakini hataki kusikia. Mimi, okay, mnasemaje? Jamaa, bro, we nipe begi, mi nikubebee, achana na huyu muhuni atakuibia. Mimi, sasa wote mnang'ang'ania mzigo wangu, nimpe nani na nimwache nani? Mimi, sikieni, begi langu nitalibeba mwenyewe, achaneni na mimi. Baada ya kusikia lafudhi yangu na namna nilivyochukia, nadhani waliamua kutii sheria bila shuruti. Waliondoka wakiwa wananiangalia kwa uchungu na maumivu makali sana ya kukosa posho ambayo walitegemea. Kiukweli, muda huo nilichokuwa nikiongea ndicho nilichokuwa nikikimaanisha. Kutokana na sifa mbaya za mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa nimesema yeyote ambaye angejitia kimbelembele kunikaba au kunibia, basi siku hiyo ndiyo ingekuwa mwisho wa maisha yake. Jeuri na kiburi cha Kikuria vilinitia morali maradufu, na niliwaona wale vijana wa pale stendi ni kama wanawake tu wasiokuwa na uwezo wa kunifanya chochote kile. Niliamua kujisogeza mpaka kwenye geti la kutoka nje. Nilipotoka nje nilikuwa nikiendelea kushangaa pilika pilika na namna zilivyokuwa za kutoka pale stendi. Kiukweli sikuwahi kuona mji uliokuwa na pilika nyingi kama Dar es Salaam. Mwanza nimekaa, lakini hakukuwa na harakati za kutosha kama Dar es Salaam. Nilichukua simu yangu nikawa nampigia tena mwenyeji wangu, lakini simu yake ikawa haipatikani. Nilichukia sana kwa sababu nakumbuka nilivyofika Singida, alinipigia simu nikamwambia ya kwamba nimefika Singida, na akawa amesema ikifika mida ya saa 2 usiku angekuwa amekuja pale stendi ili anisubiri nikifika tuondoke wote. Kuna jamaa mmoja alikuwa kando ya geti hivi la kutokea nje ya stendi pale Ubungo. Nilimsogelea nikawa namuuliza kuhusu guest house yeyote iliyokuwa karibu ili niende nikalale, na ikiwezekana asubuhi niendelee kumtafuta jamaa yangu. Jamaa, sasa tunafanyaje ndugu? Aliendelea, mwenyeji wako hajatokea. Mimi, nimempigia simu lakini hapatikani. Jamaa, du, mbona ni hatari? Aliendelea, sasa sikia, wewe nyooka na hii barabara, unaona kwenye ile njia? Mimi, ndio. Jamaa, hebu subiri. Jamaa, Hasani, Hasani.
Baada ya kuita hilo jina, mhusika alifika. Jamaa, Hasani, hebu nenda kampeleke huyu jamaa pale kwa Asteria. Ukifika mwambie jamaa anataka chumba. Aliendelea, kaka, nenda na jamaa atakupeleka kwenye loji ambayo kuna usalama na vyumba vipo vya kutosha, ila utamlipa maana kuna umbali kidogo. Mimi, hakuna tatizo. Basi yule jamaa aliyeitwa Hasani akanichukua akanivusha barabara, tukaikamata njia ya Ubungo Maziwa kuelekea kwenye hiyo loji ambayo nimeambiwa kuna usalama na vyumba vya kutosha. Wakati tunakwenda na bwana Hasani, tulikuwa tunapiga stori za hapa na pale, huku mikono yangu ikiwa bize imeng'ang'ania begi kwa sababu ndilo lililokuwa na hela pamoja na nguo za kubadilisha. Kiukweli nilikuwa nimesema endapo yeyote angejipendekeza kunikaba angejuta kuzaliwa. Baada ya mwendo mrefu kidogo, hatimaye tukawa tumefika kwenye baa moja hivi iliyokuwa inapiga muziki kwa sauti kubwa huku kukiwa na watu wengi sana. Hasani, nisubiri hapa nakuja. Nilimsubiri Hasani pale nje baada ya kufika kwenye hiyo baa, na baada ya dakika 15 akawa amekuja kunichukua na kuongozana naye kuingia ndani. Tulipofika ndani ambako kulikuwa na kaunta, Hasani alinichukua tena kuelekea uani ambako nilikuta kuna vyumba vingi ambavyo vilikuwa havipungui 10. Hasani, sasa bro, mimi nadhani nikuache wewe upumzike, niangalizie basi ustaarabu. Mimi, chumba changu cha kulala ni kipi? Hasani, atakuonesha Asteria, wala usijali kaka, hapa ni nyumbani. Baada ya maneno ya kutia moyo ya Hasani, nikachomoa shilingi 5,000 nikawa nimempatia kama posho ya kunipeleka hapo gesti. Hasani, ah kaka, hela gani hii? Mimi, hela gani kivipi? Hasani, ah kaka, yani nikutoe kule stendi na nimeacha shughuli zangu halafu unanipatia buku 5? Hebu ongeza ongeza kaka, angalau kesho niamkie supu. Sikutaka mambo mengi na yule jamaa, ikabidi nizame tena mfukoni, nikatoa 5,000 nyingine nikampatia, hivyo kufanya jumla kuwa shilingi 10,000. Baada ya jamaa kuondoka lile eneo, nikamfuata yule dem aliyeitwa Asteria ili aje anionyeshe chumba niingie kulala kwa sababu nilikuwa nimechoka mno. Asteria, kaka, ina maana hujaambiwa huu si muda wa kulala? Mimi, si muda wa kulala? Mimi, si muda wa kulala kivipi? Asteria, kaka, hapa huwa hatulazi watu ila tunakodisha. Aliendelea, hivi vyumba vinakodishwa kwa dakika na masaa, labda usubiri mpaka saa 9 wateja wakipungua ndipo tutakukodishia ulale. Kiukweli baada ya ile kauli nilishiwa nguvu ghafla. Sasa baada ya kuniambia maneno yale, yeye aliondoka akaenda kuendelea na shughuli zake, akaniacha pale uani nikiwa sijui cha kufanya. Sasa ndipo nilikuja kugundua ya kwamba vile vyumba vilikuwa vinatumika kwenye biashara za short time, biashara ya ngono. Sasa kumbe ile baa niliyopelekwa pale nje kulikuwa na wanawake wanaojiuza miili yao, dada poa, na vile vyumba vilikuwa vinatumika kama shughuli au kuwafanikishia shughuli yao ya short time. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili. Mimi ni Alex Maganga. Usiache kusubscribe na kushare hadithi hii. Na hii ni techunterglobal. Hadi wakati mwingine. Bye bye.